Wanakondoa mna bahati, lakini pia muitunze sana hii tunu.
Watumishi wa serikali wakiwemo watendaji wa kata pamoja na mitaa pamoja na waheshimiwa madiwani wa halmashauri zote mbili hii leo wamehudhuria katika uzinduzi wa mafunzo ya program ya utawala bora hapa katika ukumbi wa Kondoa Irangi. Katika mafunzo hayo, mgeni rasmi ni Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Daktari Ashatu Kijaji, ambaye ameweza kueleza msukumo uliompelekea yeye mpaka kuweza kuwahamasisha watoaji mafunzo hayo kuhudhuria wilayani Kondoa.
Tunahitaji kuimarisha utendaji wa serikali za mitaa ili ziweze kutimiza wajibu wao kwa wananchi kwa maeneo husika. Huwezi kuimarisha utendaji usipokuwa na elimu sahihi ya kile unachokitenda. Kwa hivyo, ndugu zangu, tuko hapa kutekeleza jukumu hili la msingi kabisa ambalo pia limepewa msingi wa imara hata kwenye vitabu vyetu vya dini. Kusoma ni jambo la muhimu la msingi katika kila siku unapoamka. Ni muhimu tukaendelea kujifunza, hasa tunapotaka kuboresha utendaji wetu kwenye majukumu yetu mbali mbali.
Naye Kadele Mabumba ambaye ni meneja wa mradi huu wa utawala bora hapa anatanabaisha namna ambavyo mradi huu umetoa matokeo chanya katika maeneo mengine hadi kufikia hapa wilayani Kondoa.
Baadhi ya mafanikio ni pamoja na kuongezeka kwa uwazi katika kupanga na kutumia fedha za umma, kwamba zile fedha zinapokuja katika halmashauri zetu, basi ule upangaji na matumizi yake unakuwa ni wa ushirikishwaji. Lakini pia imesaidia katika kuimarisha mifumo ya uwajibikaji katika ngazi mbalimbali za utawala. Mradi huu umeonesha uboreshwaji wa ushiriki wa wananchi katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini pia kumekuwa na ongezeko la mapato ya ndani kwenye halmashauri zetu kwa sababu viongozi wetu wameweza kusimamia vizuri vile vyanzo vya mapato vya ndani. Mradi huu pia umeweza kupunguza migogoro mbalimbali mingi ikiwemo ya ardhi, kwa sababu sasa viongozi wetu katika ngazi za vitongoji, vijiji na kata wameweza kusimamia vizuri majukumu yao na wameweza kutatua migogoro mbalimbali katika maeneo yao ya uwajibikaji, na hivyo kupunguza msongamano wa wananchi katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa ni baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata katika halmashauri ambazo tayari tumekwisha tekeleza mradi huu.
Ni matumaini yetu kwamba baada ya mafunzo haya basi tutashuhudia mabadiliko makubwa kwenye halmashauri zetu zote mbili.
Kwa upande wao washiriki waliopata nafasi ya kuhudhuria hafla hii ya uzinduzi wa mradi huu wa utawala bora hapa wanaeleza namna ambavyo watashiriki kikamilifu katika siku zote za mafunzo zilizoelezwa.
Mimi binafsi nishukuru kwa shirika hili kuja kutoa elimu kwetu, hayo mafunzo au semina, kwa sababu mafunzo hayo tukiyapata mambo mengi yatakuwa yanakwenda vizuri. Sababu.
Tunaona elimu hii itaenda kutusaidia kwa sababu yale ambayo tutaenda kufundishwa ni makumbusho ya utekelezaji wa yale yote ambayo tunayafanya kila siku.
Si kana kwamba tumepewa mafunzo haya ni kwa ajili ya sisi kuyaweka mifukoni. Mafunzo haya yanatakiwa yakasambae. Yatasambaa kwa watu kwa kutumia mikutano na kueleza ni nini ambacho tumekipata huku na nini tunachopaswa kwenda kukibadilisha.
Kutoka hapa katika ukumbi wa Kondoa Irangi, mimi ni Mshenga Huseni, One Step Media Online Television.